Pastor Ongeri told us that a lady should be older than the man.
No.
Eh?
No, The man must be older.
No, the man should be older than the lady.
Happy Sabbath.
Happy Sabbath.
How is the Congress ending today? How was the Congress?
It was so nice.
It's ending well.
It's ending well.
The sermon of today?
It was so, so touching. I think I learned something that I have to choose the side I want to be. It's either I'm the devil's side or in Christ's side. But I learned that being in the Christ side, you are rooted and have a purpose in life. Yeah.
We are in Israel at the Canaan side.
Yes.
And then there's Shechem.
We are the Israelites.
And then there's Shechem.
And Shechem is the other side. Yeah.
And there's Canaan.
And there is Canaan. Yeah. Yes.
Today's sermon was outside. Which side are you, Ama?
On which side are you?
On which side are you?
Side are you?
A sermon that has brought us to the end of the 2026 Congress here at Nyambaria High School. Remember, this Congress has been brought to you by the youths of Nyamira Westfield, and my name is Emmanuel Bosire. I want to have a short conversation with a few of them here so that we can be able to learn what has happened through the week. Your name is?
Lilian Nyabata.
Lilian. Your name is?
Nancy.
Nancy.
Divina.
Divina.
Ven.
Ven.
Faith.
Faith.
Fanis.
Fanis. Now, I would like to stand here so that the audio can be clear to both sides. Now, Nancy, we have been told throughout the week our theme of the Congress was?
Rooted in Christ, rising with a purpose. Yeah.
Yeah, and which theme verse was that?
Colossians chapter 2, verse 6 and 7. Yeah.
Which was our theme song?
Nyimbo za Kristu number 3. Kristo wa neema.
Nyimbo za Kristo.
Mungu atukuzwe. Yeah.
We had different guests here. The one who was handling technology anaitwa?
John Orenge. Anaitwa John Orenge. Huyu hakuwa wiki mzima.
Oh, the pastor who was taking us through the book of James.
Pastor Osiemo. Isaiah Osiemo.
Anaitwa Osiemo.
Pastor Isaiah Ongeri Osiemo.
Ongeri. Osiemo ni yake. The pastor who was taking us through the 12 disciples.
Pastor Alice.
Pastor Alice.
Yeah.
The pastor who was taking us through the sermon.
Job Mabuka.
Pastor Job Mabuka. Ni pastor gani amebaki?
Orenge technology.
Sio tumesema. We had morning devotions being done by Pastor
Omayo David.
Pastor David Omayo.
Yes.
And then we had workshops. Which group were you attending?
Between age 25 and above. Yeah.
That's a young adult.
Young adults, wale watu tunatafuta watu ama tulikuwa tunafunzwa vile unaweza pata mtu, qualities zenye unafaa kuangalia. Yeah, na above all uache Mungu akuguide.
Akuguide.
Yeah.
Wewe ulikuwa una attend gani?
Hiyo ya young adults.
Young adults.
Yeah.
Wewe?
Young adults.
Young adults. Wewe?
Young adults.
Young adults.
Young adults led by Pastor Isaiah.
So we were being taken through some of the topics like wedding or marriage.
Yeah. Wedding, marriage, but tunafaa kufocus kwa marriage. Wedding ni ya siku moja, ni sherehe. But marriage inaanza at the end of the wedding. Sasa hapo ndio marriage inaanza. Na tunajua marriage ni shule yenye haina graduation, like unapewa certificate ndio unaanza kusoma. So si kama hizo shule zingine, it's a continuous process. Yeah.
And then we remember discussing about the age, how age affects a marriage. So Pastor Ongeri told us that a lady should be older than the man.
No.
Eh?
No, the man should be older than the lady.
Age gap alisema ikue irange aje?
Between, okay, mwanaume
Mwanaume anafaa kukua older than a lady between 3 to 5 years.
The reason?
2 to 3, because I mean, women, ladies, we mature very fast. Yeah.
Than men.
Than men, yes. Yeah.
We also talked about how money can affect relationships. And he said in that case that a lady should have more money than the man.
No.
No.
Tukikuwa na hiyo, tutakuwa sasa sisi ndo the head of the family.
Okay.
Yeah. Si eti tunasema eti tusikuwe na pesa, lakini pia huyo pia naye akuwe nayo. Sasa mkizicombine ndo mnasonga, yeah.
Yeah, mwanaume is the head of the family. Na mwanaume ni provider. Mimi kama mwanamke, mimi ni helper. Mimi nitakuwa namsupport akilemewa. So ndio maana tukaambiwa before mwanaume uamue kuoa, make sure uko ready. Like kuna process unafaa kufollow. Si ati unafeel uko lonely, sasa unataka kuoa. So kuna process, unajipanga, unakuwa ready kwanza. Mimi nitakusupport, lakini wewe kama mwanaume, wewe ndio provider.
And also, marriage comes with responsibilities. Make sure that before you get married, you are ready and you're able to provide, because now you're becoming the head of the family. If you want to provide, you have to get an income. Make sure that before you get married, you have an income whereby you will provide now. As a head of the family, you will be able to cater for these other responsibilities that are coming up. Yeah.
And how do education level affect a relationship?
Education. Kama
Acha tuanze huyu.
Okay, as the education level, unajua sometimes it depends. You see, as a man, make sure that the person that you are getting married is within your education level. Ama it is within where that it is, how do we call it? It is your circle now. Such that you don't get in the house, you don't get intimidated because the lady is above you. As a man, you are supposed to either to have to be a step ahead of a woman you are marrying. Because for now, an example, a man, a person who is a Form 4 level marrying a nurse, for example. So this man in the house will be feeling that this woman is too much.
The gap should not be that big so that it can affect others. And then
Hata inaweza fika like mkiongea kitu ama ufike huyu mwanamke aanze kukudharau kwa nyumba, anakuongelesha kizungu hapo, alafu wewe unamwambia tu "Even me, even me" ndio kitu peke yake unajua. So somehow such, eh?
Hata mimi.
Yeah, hata mimi, eh? Like hizo vitu kama hizo. So just marry on your level yako. Yeah. Ndio hata hiyo marriage inakuwa sweet, by the way. Yeah.
We also discussed about the religion, how religion affects relationships and even marriages. By that one, I think we all agree that you should marry from the same religion and faith.
Yeah. Because hata Bible inasema do not be unequally yoked With non-believers.
with unbelievers.
So in short, hiyo kitu ni hivi, wewe mtu mwenye mnaenda church na yeye anajua process, anajua asubuhi tukifika church tunafanya hii na hii, church yetu tunafaa kufanya hii, hatufai kufanya hii. So haina haja uende ati utakuja kuchange mtu. No, that one cannot work. Hauwezi change mtu.
Utamanage.
Tuliambiwa hauwezi change mtu. Sisi binadamu hauna uwezo wa kuchange mtu. Mungu ndiye atachange mtu. So kama una plan ati nataka kuoa huyu, anaenda church fulani, nitakuja nimbadilisha akuje church yangu, that's a very big no. Marry within your religion, mtu mwenye mtaelewana. Na kwa marriage Mungu ndio wa kwanza. So ukioa mtu mwenye si wa religion yako, atakuvuta nyuma. Yeah.
We also discussed about how loneliness can make people make bad decisions in choosing a right partner in marriage. Faith, can you explain that point?
Come up again.
He said about loneliness. There's that point in time that you feel that you are so lonely that you don't have a partner. So in that point, you decide that anybody who comes along your way, you go with him.
Oh, that's where, by the way, most of the youths go wrong. Mtu ana feel tu Nancy anaishi poa na mi nahitaji mpoa kama Nancy. Unachukua hiyo hatua kutafuta mtu kabla uja settle, you see, hujajipanga kimaisha, financially hauyuko stable. Juu sasa umeona tu watu wanaishi poa, you also want to be in their shoe, not knowing pia wao kuna zenye walipitia the steps, you see. So that's maybe the biggest mistake, seeing others moving on well and also you also want the same life. Yes.
And another thing, desperacy, desperacy. Usione umekuwa desperate then you want to just fall in love. Juu wengine wako na watu, so unaona tu like Sio nani somebody yako na mpoa na wanakuanga tu poa. Na wewe sasa yani just uko desperate. Like yani unaona tu mtu anakubamba bamba hapo, wewe ndio huyo unaje, no, just take your time yo.
Move on with, yani move na ile pace yako. Mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Kama hujafikia hapo, just take it slow. Mungu atakuletea mtu on his own right time. Hiyo kuna Biblia inasema, when the right time comes, I will make it happen. Just be yourself. Take it slow and God will make it happen for sure.
Yeah, his timing is the best. So just take your time. Take your time.
Usingoje hiyo God's timing. Pia wewe ujitume kutafuta. Ukingojanga hiyo God's timing.
Kujituma kutafuta ni sawa, lakini lazima uulize Mungu akupe knowledge and wisdom.
Pia wewe jitume, jikaze, jitume.
Usisubiri sana.
Usisubiri sana. Eti sasa umeambiwa
Na uombe Mungu akupe macho ya ndani, macho ya kuona, because kuna pretenders wengi sana, wengine hata wamejificha hapa kanisani. So lazima ukifeel uko ready kukuwa na partner ama unataka kuolewa ama kuoa, omba. Kitu ya kwanza, kitu muhimu, ambia Mungu akuguide. Yeah, afungue macho ya ndani, akuonyeshe. Omba, omba. Kitu muhimu ni kuomba. Otherwise usipoomba utapatana na mikora. Juu siku hizi hata kanisani mikora wapo.
But also another thing that I also learned is that God is faithful.
Yes.
For whatever that we are asking God, He is able to provide for us and He is able to give us. So something that those people who want to get into marriage, number one, you yourself, you should know yourself. You should not be a pretender so that you get someone who is a pretender. Be real to yourself. And then be you. And then you will get someone who is, because if you ask God for a faithful partner and you are not faithful, God will not give you that faithful partner. So number one, because our God is a God of order and God is faithful, He'll give us whatever that we are asking. So make sure that you yourself, you are that person that you want someone that God to give you. Yeah.
And you know, Pastor was teaching that we live different times in time. So akasema hata msichana ukiona mvulana, we jisaidia hapo.
Hiyo ni ukweli. Ukiona mvulana amekufurahisha, saa hii we live in digital times, tumekuwa tukifunzwa technology. So hata hapa kanisani tumeambiwa si vibaya mimi nikiona mtu ati ninaogopa. Kama mtu amenibamba na sisi wote tuko ready, ama na feel huyu mtu amenibamba, hata nikiwa msichana naweza enda nimwambie, "Hey you, unakaa handsome, kuna vile tunaweza vibe," but in a godly way, si ile ya kuenda ati huyu mtu maybe ako na gari nzuri imenibamba, wacha ni approach, maybe ako na pesa ama nini, like ile yenye una feel huyu mtu kuna vile amenibamba na tunaweza enda na yeye mahali.
In a godly way.
Na wewe wanaume, mtu akikuapproach kama ni demu, usimwashe. Sahii tunaishi digital times. Wewe ambia, wewe tulia, sikia kenye nakwambia, because wewe mwanaume unaweza katia demu akuache, akukatae, haina ubaya. So pia huyu dem akikuapproach kama hajakubamba, wacha kumwashem. Wewe mwambie tu in a good way, asante kwa kunipenda ama kunichagua, but kuna vile haiwezi work. Like sisi wote tupendane na kuishi kwa upendo, like ile unaambia mtu kwa upole, si ile ya kusema huyu demu ameni approach, huyu sasa ako loose, ako desperate, ati mbona ameni approach nini nini. Hapana. So nikikuja nikwambie, hey you, umenibamba, okay, naweza shoot my shot kama inaweza ni sawa, kama haiwezi ni sawa pia.
Salim.
Yes, kaka.
Unasikia nini?
Hey, nakwambia nafurahi. Hawa wanadada wanasema ukweli. Unajua kuna ile mentality tumezoea. Like ukiona binti anakuapproach vizuri nakwambia, "Hey, kaka nimekupenda." Yaani unafikiri yuko desperate, amechoka, amelemewa, labda amedate akafika mahali akachoka. No, that's not the case. Kwanza inapendeza sana wakati binti anakuapproach. Unahisi kwamba kweli unapendwa. Unafaa kunyenyekea.
Utakataa.
Mimi nitakupa nasema jamani, hii nafurahi. Siwezi kuringa nayo. Manake hivyo ameona kuna kitu ameona kwangu kizuri. Lakini pia ukijituma kama we binti, nakushauri kwamba ukijituma, vaa vizuri.
Jitume vizuri.
Usijitume tu ukiwa hivyo umetoka kama mtu ametoka kule shambani ameenda kupalilia, unakuja unajituma tu. Jitume kama umeng'ara vizuri na unajiamini, usije unabomoa bomoa pale, unaangusha angusha pale. Hope mnanielewa. Kwa hiyo God's time is always the best as they had said earlier. Lakini usisubiri pia. Hey, manake Mungu anataka yule mtu anajituma. Vile tunaambiwa in the church, Yesu anakuja kumarry the church, right? Lakini so kanisa, does it mean the church will now sit back, relax And wait?
And wait? No.
No.
You have to prepare. The church is preparing. We are preparing a big choir in the church. The same way, kama binti unasubiri the right time, prepare. Get prepared. Kama umemaliza elimu, jishughulishe. Usimalize sasa nimemaliza na degree yangu. Sasa wacha nikae nisubiri. Abduli atatokeza, aje aniambie nataka binti amesoma. Ingia hata kule, shughuli zipo. Hata catering ingia pale. Kazi ile ambayo iko ya mkononi, endelea kujituma. Hata mimi nikiangalia nikiona huyu amejituma, nitasema huyu anaweza akaleta mkate, nikileta sukari analeta mkate, nikileta kiberiti analeta mafuta. Yaani inakuwa ni ndoa ya kutamaniwa sana. Inapendeza sana.
Yeah. Alafu pastor alisema unaweza date watu wengi ndio ukitafuta mmoja.
Haya, hapana, hapana.
Alisema hivyo.
Hapana.
Date one person at a time.
Eh?
Deal with one person at a time. Hata wewe uko na roho moja. Hiyo roho ya kuweka watu wote unatoa wapi?
Backup.
Just date.
Alisema backup.
Eti backup, hapana.
Backup hapana. Pastor alikataa. But pia alisema kama ni mmoja at a time, don't take too long. Unafanya nini na msichana wa watu 5 years? Eh? Unajua huwezi muoa. Miezi 3 inatosha kujua kama huyu ndio yeye ama si yeye. Wacha
No, no, no. 3 months ni kidogo.
Kujua, kumjua.
3 months si kidogo.
3 months ni kidogo.
Ni kujua kama huyu tunaweza songa to another level ama hatuwezi. Tuliambiwa tunaanza na general friendship. Tukitoka hapo tunakuja kwa dating. Specific relationship. Dating then engagement. Ndio tunaenda kwa courtship. So don't take too long. Acha kuweka mtu wa wenyewe hapo 5 years, 3 years na huna plan na yeye.
Taaluma mnasomea.
Kwani mnasoma? Kwani tuko campus tunasoma tunangoja degree? Mtu, yani mtu mwenye unataka wewe mwenyewe unajua quality zenye unataka. So si vizuri wewe uko kanisani, wewe ni kijana wa kanisani na una date dem na unajua hakuna mahali mnapelekana but haumwambii. So ni vizuri mwambie mapema, hakuna kwenye tutaenda. Usiwaste time ya mtu. Tuliambiwa ukiwa wewe ni Mkristu, don't live trifle na roho za watu. Usiumize mtu roho na bado unajiita uko kanisani. So, yeah, don't take too long.
With this conversation, we come to the end at this point in time so that we can break for lunch and then come back for evening programs. Thank you so much. God bless you all.